Yes, wewe kaa nyuma yake, kaa nyuma yake. Hivyo hivyo. Yes, kaa nyuma yake hivyo. Basi kae nyinyi mmeokoka, alafu Bwana anasema vijana wana nguvu, sogeni hapa kidogo, kaa tu kwa ujasiri. Simama kwa ujasiri. Nataka hata mabinti watatu pia waje hapa. Chap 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 chap. Ndio tumeanza hivyo somo letu. Hili somo mtalipenda sana. Ukifundisha kwa mifano vitu vinakaa kichwani, si ndio? Aya, njoo. Simama hapa kama ukaka leo. Ehe. Simama hapa niangalie wewe. Ehe. Simama hapa ili aone. Alafu na wewe simama kwa nyuma. Ukisoma leo nakupeleka Mwanzo mpaka Ufunuo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo kwa habari ya anguko, tunataka kujua habari ya anguko na tunataka kujua habari ya neema ya wokovu. Wokovu ulitokeaje? Biblia inasema Mungu alimuumba Adamu. Sasa huyu ni Adamu, sawa? Huyu ni mtu. Mtu Biblia inamuita ana roho, sawa? Mtu ana nafsi na mtu ana mwili. Ili mtu awe mtu ana vitu vitatu. Ana roho, ana nafsi, alafu ana mwili. Hivi vitu vitatu ndio vinamtengeneza nani? Mtu, sawa? Sasa huyu ni Adamu. Wakati Mungu amemuumba akapulizia pumzi ndani yake, Biblia inasema Adamu akawa kiumbe hai. Kwa kiumbe hai, roho yake ilitangulia, kisha nafsi, alafu na nini? Na mwili. Huyu ni Mungu. Ukisikia Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, huu ndo mfano wa Mungu. Huyu ni Mungu Baba, huyu ni Mungu Mwana, huyu ni Mungu Roho Mtakatifu. Biblia inasema Mungu mmoja, nafsi. Umeelewa kwa nini anasema ni alimuumba mtu kwa sura na mfano wake? Kwa sababu Mungu ni Mungu Baba, Mungu kuna Mungu Mwana, alafu kuna Mungu Roho Mtakatifu. Huyu ni mmoja. Usije ukasema kuna Mungu miungu watatu. Huyu ni Mungu mmoja. Mungu mmoja, nafsi tatu. Mtu mmoja, nafsi tatu. Amen. Sasa Mungu alivyomuumba Adam, alivyomuumba mwanadamu, anavyofundisha Pastor Grace, ni kwa ajili mwanadamu awe ana ushirika na Mungu, yaani awe kama Mungu kwenye ulimwengu. Ndio kusudio la Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu, huyu ni mtu na huyu ni Mungu. Naomba unipe mkono wako wa kulia. Nipe mkono wako wa kulia. Shikaneni. Manake Mungu na mtu walikuwa wanaelewana. Biblia inasema wakati wa jioni Mungu alikuwa anashuka kwenye bustani ya Eden, anaenda kuongea na Adamu. Walikuwa wanaongea kama marafiki, walikuwa wanaelewana, yani lugha zilikuwa zinaendana. Achianeni mkono. Adamu alivyotenda dhambi, unajua nini kilitokea? Kaka, naomba urudi nyuma, alafu wewe njoo mbele. Huyu ndo mtu wa anguko sasa. Adamu akawa wa mwilini, maana anaendeshwa na mwili. Huyu ni Adamu, lakini huyu ni nini nilisema? Mwili. Halo? Huyu ni nini? Mwili. Alafu nafsi, roho ikawa kule nyuma kwa sasa amekula tunda, amemkosea Mungu, sawa? Sasa huyu ni Mungu. Na Mungu ili awasiliane na mwanadamu lazima mwanadamu awe mtu wa rohoni. Sasa amekuwa mtu wa mwilini. Kwa hiyo hapa hakuna maelewano. Biblia inasema mambo ya rohoni yanatambulika kwa namna ya rohoni, hayatambuliki kwa namna ya mwilini. Ndio maana mtu ambaye hajaokoka hawezi kumwelewa Mungu, maanake Mungu ni roho, nao wanaomtambua lazima waenende katika roho. Amen. Sasa huyu Adamu, Mungu akampenda mwanadamu, akasema natamani nirudishe uhusiano wangu kama ulivyokuwa zamani. Akampenda mwanadamu, akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo aje kufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Bwana Yesu Kristo apewe sifa sana. Biblia inasema Yesu akavaa mwili akaja katikati yetu. Haya, huyu ndio Yesu, njoo. Haleluya. Yesu akaja amevaa mwili, lakini ni Mungu halisi. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo huyu akawa Mungu katika mwili. Biblia inasema tukala naye, tukalala naye, tukamuona kwa macho, tukamgusa. Tulimgusa huyu ni Yesu. Akavaa mwili, akawa kama sisi.
Shikaneni. Umeona? Kwa mwili na mwili vikiongea vinaelewana, si ndio? Lakini kusudi la Yesu anamtaka yule wa rohoni arudi kama zamani. Biblia inasema Yesu akaanza kumfundisha mtu wa mwilini mambo ya rohoni. Baada ya hapo Yesu akaenda msalabani akafa kwa ajili yetu. Baada ya Yesu kufa, Mungu akamtukuza akawa tena sio wa mwili. Naomba urudi nyuma. Kaa hapa. Yesu alipokufa akasema nitawaletea nani? Msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyu ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema sijaja kwa jina langu, nimekuja kwa jina la Baba, nimekuja kwa jina la Yesu Kristo. Yeye amekuja kumfunua Yesu Kristo ambaye wao ni utatu, wao ni mtu mmoja. Sasa mtu akiokolewa, ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nini kinatokea? Mwili unarudi nyuma. Kaka rudi nyuma, roho njoo mbele. Haleluya. Huyu ndo mtu aliyeokolewa sasa. Maanake mambo ya rohoni yanaanza kutambuana na mtu wa rohoni. Na hapa ndo wewe ulipo. Wewe ndo umezaliwa mara ya pili. Nisikie amina kubwa. Mama, naomba urudi. Haya, naomba sasa nidili na hawa watatu. Nyie bado mpo. Umeokoka wapi? Umeokoka nini? Hii ndo picha iliyokuwepo mwanzo. Sasa tukasema huyu ni nani? Roho. Sawa? Huyu ni nani? Nafsi. Huyu ni nani? Mwili. Hapo ndo somo langu linakuja la leo. Nalipenda sana. Huyu ni mtu mmoja. Yaani huyu ni Rehema, huyu ni ndio Johnny, huyu ndio Vedastus, huyu ndio Juliana. Huyu ni mtu mmoja. Sawa? Sasa nakuja leo nataka nifundishe somo la ajabu sana, lakini lazima nikujengee huu msingi kwanza. Biblia inavyosema mtu aliyezaliwa mara ya pili amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Mtu akiokoka, pale ambapo ukimkiri Yesu, kitu kinachofanyika, roho yako hii hapa inaokolewa pale pale. Ndio maana Biblia inasema yamekuwa mapya, ya kale yamepita. Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ukaamini katika moyo wako, kwenye Warumi 10 mstari wa 9, andika. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ukiamini kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utakuwa umefanyaje? Umeokoka. Ndio hawa hapa. Roho yake sasa inakuwa imeokolewa pale pale. Mungu ameshasamehe dhambi zake. Biblia inasema kama ilivyo mashariki na magharibi ndivyo alivyoziweka dhambi zetu. Tena anasema sitakumbuka dhambi zako tena. Ni huyo hapa roho. Watu wa Mungu, nikija kwenye ngoma inaitwa nafsi. Nafsi haiokokaji. Kilichookoka ni nini? Roho. Nafsi haifanyaje? Haiokoki. Kwa nini nafsi haiokoki? Biblia inasema nafsi inafundishwa. Nafsi ni nini? Nafsi ni mchanganyiko ama ni jumla ya mawazo, ni jumla ya akili, ni jumla ya hisia. Nafsi ni sehemu ya maamuzi. Tunasema ni sehemu ya will, ni sehemu ya emotions, ni sehemu ya feelings za mwanadamu. Kwa hiyo ukisikia ni kwa kweli sijajisikia, ujue hilo ni nafsi. Kwa hiyo nafsi ndio sehemu muhimu ambayo sisi tunafanyaga maamuzi, ni sehemu ya intellect, ni sehemu ya fikra. Sasa Biblia inasema na tushushe ngome zote zimtii Kristo. Tunashusha wapi? Hapa kwenye nafsi. Mwili huu haujaokoka wala hauna mpango wa kuokoka. Hata mwili wako uwe mzuri kiasi gani, uwe una shape, uwe una rangi, uwe mrefu, uwe una kila kitu, unagula bia, unagula konyagi, sikia nikwambie, mwili hauna mpango wa kwenda mbinguni na utaishia hapa hapa. Ndio maana Biblia inasema mtu autumainie mwili anataka kufa. Ukitumaini mimi nilivyo mzuri, ukitumaini jinsi nilivyo napendeza, ukitumaini katika mwili, Biblia inakuita wewe unataka kufa. Hapa ndio mahali pa kutumainia mwili. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo usiutumainie mwili.
Kabisa mama.
Huu mwili utabaki hapa hapa.
Amen.
Baba, vaa hizi nguo. By the way, hizi nguo tunazovaa ni kwa sababu ya anguko.
Sema tu mama.
Hizi suti tunazovaa, magauni tunayovaa, ni anguko tu. Kwa sababu kabla Adamu alikuwa avai na alikuwa alifunikwa na utukufu wa Mungu. Baada ya anguko ndo akashonewa shonewa. Kwa hiyo ukiona tunashona shona ni anguko tu.
Amina mama.
Mwili hauendi mbinguni.
Amen.
Ndio maana mtu wa Mungu ukichanganyikiwa na mavazi wewe hujamuelewa Yesu.
Amen.
Ukichanganyikiwa na kiatu wewe hujamuelewa Yesu. Ukichanganyikiwa na nywele hujamuelewa Yesu. Ukichanganyikiwa na suti za gharama hujamuelewa Yesu. Hivi vilikuja kwa sababu ya anguko. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Wala usilalamike ukikosa. Ulikuja bila kitu, utaondoka bila kitu. Haleluya, watu wa Mungu. Nakuja sasa kwenye somo langu. Huyu roho ndio ameokoka. Na ndio maana hapa panatupaga tabu sana. Huyu ndio mtu ameokoka, sawa? Alafu tunamshangaa msengenyaji. Tunamshangaa mwizi na ameokoka. Tunamshangaa mbea mbea tu. Tunamshangaa ana vijidhambi dhambi tu hata hatumuelewi. Sikia nikwambie, mtu anapookoka anatakiwa afundishwe namna ya kutii kilichoko katika roho yake. Na Roho Mtakatifu anakaa kwenye roho ya mtu. Wacha nikwambie sasa. Kabla mtu hajaokolewa, naomba nyie mshikane mkono. Hawa bwana walikuwa marafiki, mabest friends. Yaani nafsi na mwili kabla mtu hajaokoka. Wamechapa dhambi hawa mpaka hawana dhambi mpya. Mimi nasema nilichapa dhambi mpaka hamna dhambi mpya. Hawa walichapa dhambi wala hakuna dhambi mpya. Hawa watu wameelewana muda mrefu. Jamani, mimi nimeokoka nyakati za jioni. Mimi nimeokoka baada ya miaka 30. Msinione hivi na udumu. Nimeokoka baada ya miaka 30. Sasa fikiria miaka 30 ya maisha yangu mimi nachapa dhambi. Na ninapochapa dhambi maanake naendeshwa na mwili, ndio maana inaitwa matendo ya mwili. Nafsi inanisikiliza. Yaani nilishaifundisha nafsi namna ya kufikiri kama mdhambi, ya kutenda kama mdhambi. Tamaa kwani inatoka wapi? Inatoka kwenye nafsi. Namna ya kutamani, namna ya yani mambo ya ovyo ovyo tu yako hapa. Hawa ni watu wa ovyo. Hebu sema watu wa ovyo. Sema watu wa ovyo. Umenielewa? Hawa hapa nafsi na mwili ni watu wa ovyo sana. Walidanganyana, wakaambiana madhambi, wakafanya madhambi, wakaenda kwa waganga, wakaroga, wakaiba waume za watu, wakafanya kila aina ya uchafu.
Kabisa mama.
Sasa mtu anavyookoka, Biblia inasema kama tuko kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5, kwa tumeokoka tuenende katika roho. Unaenendaje katika roho? Huyu roho anamgeukiaje huyu? Amwambie sasa hatumfuati huyu. Geuka hivi. Unaambia huko hatuendi, nafsi nigeukie mimi. Ina maana huyu na huyu lazima uweke uadui. Lazima hawa na hawa wasalitiane. Lazima huyu nafsi na mwili viachane. Ili nafsi ianze kufundishwa mambo ya rohoni, iwe mtu wa rohoni. Na nafsi ikielewa mambo ya rohoni, huyu mtu wa mwilini mambo yanakuwa kama mteremko, kwa sababu mwili haubembelezwi, mwili unabuluzwa, mwili unalazimishwa, mwili unatiishwa, mwili unawekwa chini, mwili unaamrishwa, mwili sio wa kubembeleza. Ndio maana ukitaka kuamka kuomba, mwili unakwambia lala, lakini mwili haubembelezwi. Ukitaka kwenda ibadani, mwili unakwambia fua, mwili haubembelezwi. Unautiisha mwili uweze kumtii Kristo. Sema amina. Naomba tuwachapie